Kawaida.
Bwana Abdallah Pazi, weka tuweke Shosho.
Baba, nipange mwanangu. Ile ile.
Bwana mzee wangu, kwanza hongera sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko poa.
Naona tunaendelea kuliwakilisha taifa vizuri kimataifa.
Ni kweli, ni kweli. Tunaendelea kupambana na majukumu.
Ya, mapambano ni mengi.
Yes. Mapambano ni bado ni mengi, yes.
Bwana, hem niambie, tunamaliza mwaka sasa hivi ni Disemba. Tegemea kitu gani kwako?
Kwanza hapa mimi kama mimi kwa wadau wangu na washabiki wa ngumi za kulipwa lazima nipumzike kidogo. Kwa sababu nimetumika sana. Kwa hiyo hapa nimejipa mapumziko na nafikiri kuanzia mwezi wa pili ndio nitaanza kurudi ulingoni.
Mwezi wa pili.
Kwa hiyo kwa sasa hivi acha kwanza nile tano.
Ule tano.
Yes.
Bwana, kwa utaalamu unajua ni professional boxing. Boxing kwa mwaka mzima anahitaji apambane mapambano mangapi ndio wastani wa kawaida?
Wastani wa kawaida manne. Manne matatu. Yaani matatu ndio mazuri zaidi. Lakini kutokana na sisi wa Tanzania huku mabondia wengi wa Tanzania tumekosa kuwa na vitu ambavyo tuna vibrand ambao kwa ambassador wa kampuni fulani yani. Kwa hiyo unakuta sometimes hatuna kitu, ndio maana unaona tunapambana mapambano mfululizo. Lakini endapo tukipata sponsor wa kutudhamini, mimi nadhani tutafuata mtiririko wa ngumi. Ndio maana unaona hata hii mechi ya mwisho mimi niliocheza, yani nimejaribu kupambana lakini mwili ulikashakataa. Akili nataka, mwili ulikataa.
Ile ni kama shida zilituzidi.
Kwa hiyo ya hii ni shida ilituzidi. Kwa hiyo ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niko salama. Kuanzia mwezi wa pili tutarudi tena.
Yoyote ambaye atajipendekeza kwa Abdallah Pazi,
Tutakanyagana tu.
mauaji.
Yaani vile vile.
Tutegemea labda kuna pambano jingine ambalo litaendelea kati ya Kokoe na Twaha Kiduku.
Unajua hapo jibu lake lina masuala mawili. Kwanza cha kwanza, hii ni biashara. Endapo kama atatokea promoter ataweka kazi, watu watafanya kazi. Lakini sioni sababu kwamba Watanzania kwa Watanzania kuendelea kupigana. Itakuwa mimi sioni sababu hiyo. Ni bora tuangalie tu mapambano mengine.
Lakini kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye boxing, sidhani kama ni kizuri sana kwa upande wa boxing. Tunaona kuna baadhi ya watu wanakuwa wanajaribu kukompea mtu fulani na mtu fulani. Kwako wewe kama bondia, unaona dhani hili swala linaweza likawa ni sawa kweli?
Hey, ni sawa. Yaani kwamba kwa mtu fulani kumtaja na mtaka fulani au fulani acheze na fulani, ni kwamba kama shabiki ataka fulani, hey, ni sawa. Si ndio mchezo? Kwani Mayweather na Canelo. Canelo alichukuliwa na Mayweather alikopo pale TMT.
TMT, Money Team.
Yeye ndo akamtengenezea njia zote. After day after day wakamwambia kwamba wewe inabidi yeye Canelo akakurupuka akamwambia Mayweather mimi nakuta
Mimi nakutaka wewe.
inabidi tukanyagane, na kweli goma likawekwa ubaoni wakakanyagana. Kwa hiyo ni mchezo wa ngumi ndio iko hivyo. Oscar de la Hoya alicheza na Mayweather. Kwa hiyo ngumi ndio ziko hivyo. Yaani kwamba leo hii, kesho ile, kesho kutwa hii. Kwa hiyo yani ndio iko hivyo yani.
Ipo hivyo. Sikujua sababu gani kuona una mapambano zaidi ya mawili au matatu na mtu mmoja huyo huyo na si watu wengine, imekuwa ni kwa Twaha Kiduku.
Ile ni biashara, biashara, biashara.
Ni pesa.
Ni pesa, mzigo mkubwa unatoka. Yaani mkipigana pale, yani kwa kifupi nadhani ni dabi zaidi ya Tanzania ya Simba na Yanga. Yaani kwamba Twaha Kiduku na Dulla Mbabe wakipigana, nadhani nchi nzima huwa inasimama. Taarifa hadi nadhani hadi rais mwenyewe anajua kabisa kama kuna vidume vinaumana. Kwa hiyo afu mzigo wake unakuwa kidogo mrefu.
Kwa tafsiri umesema ni dabi, natamani kujua nani ni Simba nani ni Yanga.
Na mimi hapa mimi ni shabiki wa Yanga damu. Kuanzia baba, mama, yaani sisi tumezaliwa sita na wazazi wetu wawili, kasoro mmoja tu katika sisi tuliozaliwa. Mmoja ndio mshabiki wa Simba anaitwa Juma, ambaye ndio mwachaziwa mimi, ni mdogo wangu.
Juma.
Lakini tuliobakia wote watano, wanawake wawili, wanaume watatu, wote ni Yanga.
Ikitokea kesho Juma akiweza kuzinywa sharubu za kaka zake itakuwaje?
Unajua tunabaki pale pale, ule ni mchezo. Ule ni mchezo. Na kesho mimi nitampakiza mwiko ni gari yangu nitaenda naye uwanjani. Ni mdogo wangu. Kwa hiyo nitaenda naye. Kwa hata iweje, nimemfunga, amenifunga, lakini nitaenda naye uwanjani. Bado tutabaki ndugu.
Okay, tuongee kishabiki sasa, sababu wewe ni shabiki wa mpira umekuja na kesho ni tarehe 11 kuna dabi kubwa kati ya Simba na Yanga. Niambie wewe unaona nini kwenye mchezo wa kesho?
Yanga anachukua. Yanga anashinda. Yaani goli zetu si 1-2. Hatuna goli nyingi, 1-2. Yaani kesho lazima tugonge saa pa pa pa.
Pa, pa, pa. Yaani mapema
Wewe unamzungumzia Mayele.
ndio yeye huyo.
Bwana Dulla Mbabe, natamani kujua kitu kimoja kwako wewe. Wewe ni mdau wa muziki wa Bongo Flava, najua unafuatilia muziki wa Bongo Flava. Ni msanii gani ambaye unadhani mwaka huu 2021 ameweza kufanya vizuri sana kuliko msanii yoyote?
2021.
Yeah.
Mwanangu mimi bwana sio mfuatiliaji wa muziki bwana. Niko sikufichi yani. Yaani sipo kabisa yani. Bora hata mpira yani. Kwa sababu ukiangalia kama Uingereza naipenda Chelsea.
Bata mpira.
Tanzania naipenda Yanga. Yaani mpira muziki sidhani hata kidogo yani.
Hata kidogo. Ah, usiniambie.
Yaani wallahi na vile yani
Hata basi tumpe nafasi labda Diamond.
Unajua mimi sipendi kuongea kitu kwa unafiki. Kusema labda Diamond. Kwa hiyo yani kwamba ni sawa, ni kweli ana perform vizuri, ni mtu ambaye yuko level nzuri na mpaka sasa hivi yuko level ya juu kabisa. Kwa hiyo okay, ni sawa, tuweke
Yupi sasa? Harmonize.
Diamond sema
Harmonize.
Yani kwamba ni sio, yani mimi sio mfuatiliaji wa watu.
Wai ndugu yangu, wakati wapo mpo katika reli moja ya kuweza kuifanya Tanzania iweze kushine.
Ni kweli, lakini sasa najua inatokana na obi ndani ya nazi.
Oh, pende mziki kabisa.
Yaani mimi hata nyumbani kwangu hata radio sina, wala sabufa sina. Yaani mimi na TV kwa sababu ya taarifa habari. Na TV yangu mimi natumia kingamuzi. Ambaye kingamuzi ambacho sio cha kulipia, nataka niangalie tu ITV, TBC basi. Yes.
Mwakinyo amekuwa ni mtu anakupa sana mashavu, anapenda sana kukuongelea. Kuna connection gani kati yako wewe na Mwakinyo? Labda kuachana na masuala.
Ametokea kwenye mikono hii. Yaani kipindi anaingia kwenye boxing alikuwa akija hapa Dar es Salaam kutoka Tanga, mimi ndo namchukua na namuelekeza nini cha kukifanya kwenye boxing. Kwa hiyo ila namshukuru Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe ananikumbuka na mimi namkumbuka na mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu yawe na maisha mema, aendelee kuifikisha mbali boxing ya Tanzania. Makendo amebadilisha kuitoa ngumi Manzese, Mwananyamala, Tandale, wapi, mara kwanza akaipeleka Mlimani City, mara ya pili akaipeleka Masaki, mara ya tatu akaipeleka Nesido. Kwa hiyo yani yeye naweza nikasema na vile vile na Mheshimiwa Waziri wa Michezo mstaafu Mwakyembe, kitendo cha kuipitisha kupeleka mswada bungeni na tukafanikiwa kutoboa, mimi nawashukuru kwa hilo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tuseme mfalme wa boxing tumpe Hassan Mwakinyo.
Inabidi tumpe kwa sababu haina ujinga, haina ubishi. Kwa sababu ni mtu ambaye ametoa ngumi yani kwamba ngumi ndio tushazoea Manzese, Tandale, Urafiki wapi, Shekilango wapi wapi wapi. Lakini sasa hivi ngumi inapigwa Masaki, ngumi inapigwa mtu kaeka simu ujua, anaenda chooni anarudi, ngumi Ubungo Plaza, naona nakumbuka ambao pambano lilijaa hadi mimi mwenyewe niko ulingoni juu, lakini nilikuwa nasikia joto nikiwa juu ulingoni, watu chini jini ilikuwaje, lakini na amani ilitawala na wote ikaenda vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tumpe na heshima kubwa tu, kwa sababu kwanza ni bondia bora duniani, yaani yupo katika 10 bora, yaani kwamba kwa Tanzania haijafika, japokuwa juzi ndugu yetu Fadhili Majiha naye ameweza kutoboa kaingia katika 20 bora. Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi Tanzania tujivunie mabondia wa Tanzania, kwa sababu katika michezo yote Tanzania hii ngumi za kulipwa nchini Tanzania ndio mchezo unaofanya vizuri sana kwa hapa kwetu Tanzania. Ukiangalia Hassan Mwakinyo shai kuchukua mkanda nje akaleta Tanzania, akaenda tena Uingereza akashinda tena akaleta. Fadhili Majiha ameweza kushinda nje ameleta. Mimi nimeshinda mara mbili, nimeleta WBO hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mchezo wa ngumi wa kulipwa ndio mchezo ambapo inatakiwa watu wengi watusupport sana, tofauti na sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunaye kampuni moja ambaye media fulani inatusapoti, na tunaomba pia na wengine na wengine, hata hizi blog tunazoongea Bongo 24, Bongo 24 na Msasa TV, mtusapoti ili tuendelee kufanya vyema.
Bongo 24 24 sasa na Msasa TV. Lakini wewe umekuwa ndo bondia wa kwanza kumuongelea Hassan Mwakinyo vizuri. Wewe unadhani mabondia wengine ni wivu au ni kitu gani?
Atakuwa ni mpumbavu wa akili akimwongelea, yani mtu yoyote, sio bondia kwa bondia. Yani hata mimi na wewe tukiwa nje ya maiki, yani wewe na wewe, yani mwenye kamera na wewe unanioji, yani kwamba kama ikitokea wewe utamwongelea yule vibaya au yule akuongelea vibaya, mmoja wapo atakuwa ni mpumbavu. Kwamba mnatakiwa mpeane support. Yani kwamba leo wewe umeweza kunioji kwa kuchukua yeye picha vizuri, yeye ameweza kuchukua picha vizuri kwa wewe kuja kunioji maneno mazuri. Kwa hiyo day after day, yani nyinyi wenyewe mnatakiwa mshirikiane na mpendane. Hata ikitokea bondia anamwongelea bondia mwingine shit, huyo ni mpumbavu wa akili.
Ni mpumbavu bana, tubaki yumo mzee wangu.
Wa akili. Afile munu.
Afinale muno.
Afile munu yasigale munu. Yes. Vilongwa vivo vichenjwa vivo.
Bwana, huyu ni Mzaramo halisi kabisa, au sio bana? Mbabe mwenye ubabe wake na ameweza kufika hapo Wasafi Betting. Neno la mwisho labda unaweza kumwambia Diamond Platnumz?
Aendelee kusupport kwa sababu kama hapa kuna baadhi ya watu nadhani sio chini ya 100 au 50, hata hiyo wakiwa wawili wamepata ajira. Kwa hiyo akiendelea tena kufungua kampuni nyingine, kuna wengine watapata ajira. Japokuwa sijapata mimi, atakayepata yoyote itakuwa ni vyema zaidi.
Bwana kaka, asante kwa time yako.
Pamoja sana.